Mambo jana hiyo hiyo usiku nikamwambia Rais, sikiliza, sisi tumekwenda fainali, jambo kubwa sana, rais katupongeza, kwa nini tusiombe serikali ikatupatia ndege? Jana usiku saa 8 usiku, kwa nini tukamwomba Mheshimiwa Rais au serikali yake atupatia ndege? Kwa sababu itakuwa kwanza itatupunguzia ukiacha gharama, lakini ile heshima ya kuingia na ndege ya nchi na bendera pale Tanzania, Air Tanzania, ni credit kwa serikali, ni credit kwa nchi, lakini itawapa spirit kubwa wachezaji wetu na itatupunguzia muda, kwa sababu connection ya Algiers ukenda na labda tuseme Emirates, utaondoka hapa saa 10 saa 9 jioni, itabidi ukalale Dubai, asubuhi ndo uamke uunganishe ndege ya kwenda Algiers, au uchukue Ethiopia Airlines, itabidi ukakae muda mrefu transit Addis Ababa uunganishe. Matokeo yake tungefika wachezaji ungekuwa tayari ushachoka. Katika jambo la fainali tumuombe rais au tuombe serikali. Jana usiku akasema bwana, hiyo jambo nilikulifanyia kazi sana, ngoja nirudi South Africa tuanze kukimbizana nao. Leo mchana akiwa Azam TV, imagination yangu imekwenda kuangukia ni rais wa aina hiyo, yani kwamba amefikia, yani ameona hapa kuna umuhimu wa Yanga kupewa ndege. Sikumbuki lini klabu ya mpira Tanzania imekabidhiwa ndege na serikali, sikumbuki, labda ni, lakini kwa kumbukumbu zangu klabu ya mpira kwamba inakwenda kushiriki jambo fulani ikapewa ndege na serikali, haipo. Mama Samia amekuwa wa kwanza, haipo, sababu mimi kumbukumbu zangu zinanileta haraka, haipo. Walipo ndege kwa issue gani? Ipi? Ya nini? Inawahusu nini ndege? Kwa hiyo klabu ya kwanza kupewa private jet ya serikali, na bila shaka itakuwa ni Dreamliner ile, matairi yake akitoka afu kama anagongana pale pale. Ni Rais Samia kuwapa wananchi ndege ya serikali. Maana kule huwezi kuna bombaje inabidi tuchoke. Aidha kama sio chuma cha Dreamliner tutapewa ile Boeing ile kubwa kubwa lile. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kusema ukweli ana nyota. Ukiacha hii ahadi zake za mara kwa mara ambazo tunazifanyia kazi za kutoa labda milioni leo 10, mara milioni 5, zinaongeza sana morali. Wachezaji kuna wakati tunaona wanapigania ile heshima ile hela. Kuna wingi wa ile hela, alafu kuna heshima ile pesa. Pesa inayotoka Ikulu ina raha. Haijalishi ni kiasi gani, ile heshima ya hela yani ni kubwa kuliko thamani, kuliko value. Yani ile value hailingani na heshima ya pesa anayotoa rais kuwakabidhi wananchi. Kwa wachezaji muda mwingi wanaipigania heshima ya fedha anayetoa mkuu wa nchi. Sorry. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu, anatuunga mkono na anakuwa rais wa kwanza kuhudhuria fainali, kwa sababu bila shaka yote kama nafasi yake itamruhusu, ikimpendeza, fainali ya tarehe 28 atahudhuria. Ninavyoiona kwa Mama Samia, ninavyomuona, unaachaje kuhudhuria fainali ya historia? Fainali ya kwanza kuchezwa Benjamin Mkapa Stadium ya CAF Confederation. Sio tu rekodi ya Yanga ndio timu ya kwanza kucheza final ya Federation Cup, ndio timu ya kwanza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa toka uzinduliwe 2007 kucheza final. Final ya kwanza inafanyika kesho kutwa. Una miaka ule uwanja almost 17 years, haujawahi kucheza final ya CAF. Haujawahi. Yanga inakwenda tarehe 28 kutengeneza historia nyingine, licha ya ile historia ya kupoa ndege kubwa na nini na kucheza finali ya CAF. Pamoja na yote haya, tusibweteke. Yani tusione yani tayari tushamaliza kazi. Kazi ni kikombe. Of course. Ikitokea bahati mbaya na Mungu atunusuru, tumepoteza, wachezaji hawatudai kabisa kabisa kabisa, lakini wanayo ndoto. Siku Siku moja nilimwambia yule Tuisila Kisinda, nikamwambia Kisinda, kuna mafanikio binafsi ya klabu alafu kuna mafanikio binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Nikamwambia unafahamu kwamba wewe ukishinda fainali hii ya CAF utakuwa ndio Mwafrika wa kwanza kuumbwa kuwahi kushinda fainali mbili za CAF Confederation na klabu mbili tofauti mfululizo, back to back. Akasuka. Nikamwambia yes, hakuna mchezaji yoyote Afrika aliyewahi kushinda back to back ya kombe la CAF Confederation na klabu mbili tofauti. Wewe unakuwa wa kwanza. Umeiona historia yako itakavyoandikwa kwa wino wa dhahabu na Afrika. Unatengeneza rekodi yako ambayo hajafanya mtu yote. Hajafanya Abedi Pele, hajafanya Juwea, hajafanya sio Maadhi, hajafanya Gagaino, hajafanya mtu yote. Hajafanya Peter Dao, hajafanya Kalusha Bwalya. Wewe unaenda kuwa wa kwanza. Kwa nini usipigane kwa jasho jingi kutengeneza historia hiyo yako binafsi itakayoishi years and years and years and years? Mwingine akija kufanya, wewe ndo wa kwanza. Inawezekana ikaja kuwepo rekodi, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kwa hiyo unapocheza katika mechi zile, elewa kwamba unacheza licha ya kutengeneza rekodi ya club, rekodi ya maisha yako. Kila mchezaji anatengeneza rekodi ya maisha yake. Mwisho wa siku sisi tutakufa, lakini kizazi gani kitakachokuwa kinahadithia? Kuna kizazi bwana cha kina Bangala, cha kina Job Kibwana, kwenda mpaka final, kwenda mpaka kuchukua ubingwa. Wale watu hatari kama wanavyotuhadithia, Kibadeni hatari, Adam Sabu, wanaweka mpaka na picha Mohamed akashika bendera kubwa Abiola Cup. Si historia. Sasa hawa kona sije kuwa katika vitabu vya historia. Yanga itaandika historia yake, lakini na maisha binafsi ya wachezaji yatatengenezewa historia yao.